Kwa majina ni Frida Onduso, I am the Secretary General for the National Youth League ya Linda Mwananchi. Nimekuja hapa na hawa wenzangu. Tumetumwa hapa na Omwami mwenyewe Edwin Sifuna, tumetumwa hapa na Onyonka, tumetumwa hapa na Mheshimiwa Gisairo, tumetumwa hapa na Babu kwa sababu tumetumwa hapa na Mheshimiwa Kibagendi, na wametutuma hapa kutoka Linda Mwananchi tuambie watu wa Keumbu message moja. Viongozi wetu wamewasamehe. Maraga gari yake ilipasuliwa, wengine walienda wakiwa na majeraha. Wametuambia sisi kama Linda Mwananchi tunalinda wale ambao wanatuamini na wale pia hawatuamini.
Wananchi power. Asante. Mimi ndiye Don. Mimi natoka pale Kisii ya Kati, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Mimi ni mzaliwa wa hapa Kisii. Mimi ni kijana kutoka Kisii ambaye nimekasirika sana na tuliumia vibaya jinsi mambo yalifanyika Keumbu. Hawa traders wa Keumbu hawa ni wazazi wetu na ni ndugu zetu. Sisi tumekuja hapa, tulikuwa tunaenda matanga, tukasema lazima tufike kwa scene, tufanye maombi, tununue bidhaa, tuelekee pale tumuomboleze ndugu yetu. Lakini jambo la maana la msingi, tupendane, tukue na undugu, tu maintain amani. Linda Mwananchi, peace, peace, peace.
Mimi naitwa Elizabeth kutoka Geterere. Mimi nauza, mimi mama ya kuuza hapa soko ya Keumbu. Nauza Keumbu hapa soko. Siku Jumanne ya vitendo ilianza, tulikuwa hapa mpaka tukajaribu kutoroka tukashindwa. Sisi ni wamama ya Keumbu. Wengine ni wamama ya itima, tuna wasee. Hapa Keumbu ndo tunatoa pesa tunakuja kununua kupelekea watoto shule. Tunaomba msamaha, mtusamee. Tafadhali mtusamee kwa jina la Yesu. Mungu kuweka ndiye atasuka hii nchi yetu ya Keumbu. Tuendelee kuomba Mungu atusamee. Tunaenda kubutu Mungu kwa kanisa, Mungu atusamee wale wote walifanya hiyo vitendo. Mungu weka atawaona.
Karibu mtazamaji mpendwa wako MIKEANN'S Reaction, njoo tuelezane na tuelimishane kwenye ulingo wa siasa kwa yale ambayo yanajiri kwenye ulingo wa siasa. Edwin Sifuna asema wazi ya kwamba hakuna siku wala saa wanaweza keti na William Ruto pamoja ili wakaweza kusuluhisha mgogoro wao kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Tazama tu video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka kupeana support yako kwa kuweza kusubscribe, kulike na pia kucomment. Lakini tazama video hadi tamati kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Uko na conditions zingine za kufanya kazi na either William ama
Hakuna, hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto. Maadili yangu na yake haipatani, na nimekuexplainia kwa nini. Nimekuexplainia moja kwa moja kwamba siwezi kaa na mtu hapa, eh? Mimi mwenyewe Mkristo Mkatoliki, eh? Najua Biblia ilisema nini. Hata kujenga hekalu ya Mungu, huwezi kubaliwa kujenga hekalu ya Mungu kama mkono wako imemwaga damu, jinsi ambavyo Daudi alikatazwa. Unakaa hapa na mtu unajua tu vizuri huyu mtu ni muuaji, haiwezekani bana.
Okay.
Mimi mwezi kunipata kwa hiyo vitu, na si ati ni kwa chuki ama nimekuambia it's nothing personal. Mimi hata sijawahi kukutana naye ati kuzungumza ama kufanya chochote naye. Maadili yangu na yake haipatani, so there is no condition. I have no conditions under which hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa.
Okay.
Siwezi, siwezi kubali.
Yeah? All right. Kuna
Hawa ndugu zetu wa upinzani nimekuelezea kwamba kwanza tuanze na kukubaliana Kenya mpya ambayo tunaiona, ambayo watu wanataka kuiona, tuweke blueprint pale, wale ambao watakubaliana na sisi kwamba this thing is not about ukubwa, sio about positions, sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions, mnaallocate striker ni nani, defender ni nani, goalkeeper ni nani, lakini baada ya kukubaliana kwamba kuna maadili fulani ambayo tunataka kuanza kutekeleza tunapotoa Ruto.
Aha. Baadaye kwa kutoa Ruto, kuna statement Mheshimiwa Osoro alisema juzi.
Naam.
Kwanza rafiki yako by the way, mlikosania, mliachania wapi? Because there's a photo I saw some time back.
Yeah.
Wewe na Kibagendi na Osoro mmepigwa mahali.
Yeah, tulianza, unajua tulianza kama vijana wa baba. Eh? Wao kina Osoro wakaondoka wakatafuta njia mbadala na mimi nikasalia kwa kijana wa baba. Tulianza tukiwa mimi, Osoro, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Moha, 2017 tukiwa vijana wadogo tunajaribu siasa kwanza. Ulisema alisema nini?
Alisema kwamba ni ngumu sana kumtoa Mheshimiwa Ruto madarakani.
Hatujasema itakuwa rahisi. Nani amesema itakuwa rahisi? Na ndio maana tunafanya haya mazungumzo, Nyakundi. Hakuna mwanaume anaamkanga kufanya kazi rahisi. Hizo ngumu ndio tunataka. Tunataka tumwambie kwamba wananchi ndio wenye kupeana mamlaka. Kama wananchi wamekukataa, haijalishi wewe ni nani, utatoka tu. Unajua hawa jamaa huwa wanajaribu kutumia ati kwa sababu ana nguvu ya jeshi la polisi, ana pesa, Ana system.
System.
Mimi nakuambia tumeona wengi wakianguka na hiyo system. Unajua wako pahali sisi tulikuwa mwaka wa 2022. Kama unakumbuka, hata sisi tulikuwa tunajipiga kifua tukisema, oh, system iko, pesa iko, hatuwezi waachia mwizi. Mnakumbuka hayo mambo yote yakisemwa? Si hiyo mwizi ya kuconcentrate usai, si aliingia? So ile ile kisu tu ambaye alitunyoa nayo ndio sisi tunakuja nayo tu 2027. Na nakuhakikishia kwamba baada ya Wakenya kupiga kura, hakuna mtu atajaribu kukatalia pale ama kuleta ufisadi. Na ndio maana Nyakundi, hii discussion ambayo tumekuwa nayo asubuhi nzima ni muhimu sana, kwa sababu tunataka hiyo kura ikuwe overwhelming. Unajua ni rahisi kuiba kura ambaye tofauti ni kidogo. Kama kwa mfano vile ambavyo William alijiingiza hapo na kura 200,000, hatuwezi kubali margin ikuwe kidogo hivyo. Tunataka margin ya kura milioni 5. Yaani tukiwa na milioni 10, yeye ako na 5. By saa 8 tunakutana na yeye Talanta anatupatia panga. Twende tuongoze nchi.
Unaunda serikali kupitia chama.
Naam.
Vuguvugu la Linda Wananchi si chama.
Hata Nani alikuambia lazima ikuwe chama?
Naelekea mahali.
Sheria gani hiyo unatusomea? Hii ni sheria ya wapi?
Yeah.
Ya Bonchari.
No, you make a political party come together and form government.
Unajua kwamba unaweza kuingia kwa uongozi bila chama? Unajua hivyo?
Independent, yes.
Bas, sasa usituulize haya maswali bana. Hayo maswali muda wake utafika.
Kozi ni
Muda wake utafika.
Hamko likely kuingia chama chochote?
Muda wake utafika kwa sababu iwapo tutashindwa kabisa kuweza kukomboa chama cha ODM, tukirudishe katika mikono ya wananchi, basi wananchi watatupa mwelekeo. Kwa sababu kuna wale ambao wanasema vuguvugu hilo ligeuzwe liwe chama. Kuna wale ambao wanasema mnaweza kwenda kama independence. So mambo ni mengi, na muda huu niliwaambia mtupe tu muda kidogo. Kwa sababu haya mazungumzo ya kukua organized na structured yanaendelea, na ikifika wakati mwafaka, I think Wakenya watatuelekeza.
Tueleze kuhusu Ijumaa.
Naam.
Kuna watu wanataka kujua hii Friday iko vipi?
Kwanza unajua kulikuwa na deni ambayo tulikuwa nayo na kina mama wetu wa Kisii, haswa wa Kitutu Chache South, kwa sababu yes, Tulikuwa Bomachoge Borabu, Engoko pia tuna deni lake wakati ambapo tulikuwa tunajiita Kenya Moja.
Yeah, because you did one in Bomachoge Borabu.
So tulisema lazima hilo deni lilipwe kwa sababu hauwezi kuwa unalinda watu na ukiwapea ahadi haufanyi ama utekelezi. So tunataka tuanze na kikao na kina mama wetu wa pale Kitutu Chache South, na tunakutana na kina Mheshimiwa Kibagendi in the afternoon today ili atupe venue ya huo mkutano na mambo mengine yani.
He told me it's Mosocho.
Yes, I think initially it was Mosocho, but I don't know if it is still there. So atatuambia, alikuwa amesema Monarch Mosocho. So tunaenda kukutana na in the next few hours ili tuweze kumalizia mipango hiyo. Alafu tuingie mji wa Kisii, tuende Keroka tukipitia Keumbu. Kuna watu wangu hapo nasikia lazima niwasalimie. So hiyo ndio ratiba ya Friday. It's a very hefty program, lakini tunataka tuhakikishie watu wa Kisii kwamba kwanza sisi tunakuja na amani. Unaona, hatukuji kumvuruga mtu yoyote, kwa sababu kumekuwepo na hii tabia ya watu kuleta goons kwa mikutano ya watu wengine. Tunasema kila mtu afanye mikutano yake, kila mtu aweze kuuza sera zake, kila mtu anaweza kufanya mkutano mahali popote. Tunakuja na amani kwa sababu tunakuja, nimekuelezea kwanza, tunaanza na kina mama zetu. Hatutaki vurugu wakati kina mama zetu wako pale. Tunataka vijana wajitokeze, kina mama wajitokeze, tufanye mazungumzo yetu, tutafanya mikutano yetu ya amani na tuondoke tuende zetu. Alafu tutarudi tena katika maeneo haya yote.
Kwa watu wa Nyamira wanauliza Keroka kidogo iko mpakani.
Naam.
They were expecting to be in Nyamira.
Najua, lakini kitu ambacho nataka niwahakikishie watu wa Nyamira ni kwamba hakuna uchaguzi tutaingia 2022 bila kukanyaga constituencies zote. So tutaingia ndani mpaka Nyamira kabisa, kwa sababu hiyo ndio inahitajika uweze kufikia wananchi wote na uweze kuwaletea ujumbe wako, uweze kuwapa hiyo platform na sera ambayo tumezungumzia hapa, ili uweze kupata uungwaji mkono. So si ati kwa sababu hatuwaheshimu ama hatujui kwamba Keroka iko kwenye mpaka, tunajua, lakini kwa leo kwa sababu program ni tight sana, unaona hiyo mkutano ni tatu tayari, actually ni nne. Ukitoka pale Mosocho uingie town, Keroka, Keumbu kwanza, alafu Keroka. Hatutaki ku make promises alafu tuingie maeneo mengine late, sasa ile watu labda wameenda nyumbani. But we will be back. We have to go back to all these places.
So you'll visit everywhere because people are asking, sisi Bobasi, sisi nini, wapi, nini. So watu wale wanaweza kujumuika Kisii Town.
Naam.
Wajumuike Kisii Town.
Yeah, tutashukuru sana.
Okay. Kuna maswali mengi.
Tuende tu, na dakika 6 zimebaki hapo.
Siwezi kuyajibu yote. Kuna huyu anauliza baba, hiyo I think umejibu hiyo kwamba mtatembea kila mahali. Anataka kusimama kiti gani? I think you've answered that one. Mheshimiwa Sifuna kama if not Matiang'i flag bearer.
Nakuru, na umeona jinsi rally imeuma, umeona jinsi watu wamejitokeza licha ya goonism, licha ya changamoto za hapa na pale, but sasa as we are talking now, Edwin Sifuna anazidi kupata nguvu zaidi na zaidi. Na lingine ni kwamba yale tu ambayo anayapitia, naweza sema kwamba ni nguvu ambayo anaipata each and every time, kwa sababu imekuwa ni kana kwamba badala ya kuaibika ama badala ya kushushika moyo, yeye anazidi kupata huo umaarufu, na hicho ndicho kitu ambacho naweza sema ya kwamba William Ruto anang'ang'ana each and every time kuhakikisha kwamba amedefeat Edwin Sifuna, but imekuwa ni vigumu. Moses Wetangula anajaribu kudefeat Edwin Sifuna, imekuwa ngumu. Mtu kama Didmus Barasa anajaribu kudefeat ama kumshinda Edwin Sifuna, but imekuwa ngumu. Ni kwa nini? Kwa sababu each and every time Edwin Sifuna anazidi kupata nguvu, anazidi kukua like that power ambayo wanahitaji. Even Linda Ground inahitaji hiyo nguvu kama ya Edwin Sifuna, but imeshindikana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Edwin Sifuna ame end up kuwa more powerful, ame end up kuwa untouchable, and that's why unaona kwamba hata mikutano za hawa wengine, mikutano za zikifanyika, watu hawajitokezi jinsi Edwin Sifuna analeta mikutano zake. Kitu kingine ni kwamba Edwin Sifuna alieleza wazi akasema ya kwamba I, Edwin Sifuna, I'm not doing this because I need this and this and this. No, nafanya hivi kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nimetetea Wakenya, nimetetea kile ambacho Wakenya wanahitaji kifanyike kwa taifa. Na lingine ni kwamba Edwin Sifuna akawa amezungumza akisema ya kwamba Kenya, Western imekuwa na mgawanyiko each and every time kwa miaka na miaka. Iwe Western imekuwa na mgawanyiko, haijaweza kufanya vitu kwa upamoja ama haijaweza kufanya vitu vyao kupiga kura kwa upamoja, but this time is a high time Western ipige kura kwa kuelekea kwa mrengo mmoja, na Edwin Sifuna ana pressure each and every time kuhakikisha ya kwamba kina Didmus Barasa, kina Moses Masika Wetangula na wengine ambao wana support William Samoei Ruto hawatapata viti kule Western, kwa sababu ukiangalia high population ya watu wana support Edwin Sifuna, wamesimama na Edwin Sifuna, wako nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Na sasa utaona ya kwamba wote ambao wako nyuma ya Edwin Sifuna ni wengi kuliko wale ambao wana support two term. Na lingine ni kwamba watu wanasema ya kwamba William Ruto ataenda nyumbani comes 2027, and yet ukiangalia statement ya William Samoei Ruto anasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kumdefeat ama hakuna mtu anaweza kumshinda comes 2027. So imekuwa ni mwenye nguvu mpishe na kila mtu anajipiga kifua. So guys, if you are watching me for the first time, please remember to sub, to like and to comment on my video, and please may God bless you so much until we meet again in another video. Shukran, wako MIKEANN'S Reaction.